Hivi ulishawahi kujiuliza John Cena, hapa namzungumzia aliyekuwa star katika michezo ya mieleka WWE, kwamba ana mtoto? Au ulishawahi kuona sehemu yoyote mtoto wake? Basi jibu ni moja tu. John Cena mpaka hivi sasa unaambiwa kwamba hana mtoto hata mmoja. Sasa ni kwa nini hana mtoto? Kaa nami Kenny Keys, nikiwa na ndugu yangu hapa
King Fenya the Beat.
Takueleza sababu ambazo zinamfanya John Cena asiwe na mtoto na kwa nini hataki kuwa na mtoto.
Tukukumbushe tu kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata matukio yetu. Hii ni Best Nasso TV, Mr. Kenny Keys.
Yeah, kama kawaida. E bana, kwanza John Cena unajua ni mcheza mieleka, yani ni mcheza mieleka wa siku nyingi sana. Ni mtu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kutokana na kucheza mieleka, lakini pia kufanya issue zake za movies. Na amekuwa ni mtu ambaye kwenye movies nadhani wengi tunamkubali pia kwa sababu mara kadhaa amekuwa anacheza kama baba, yani family, yani daddy, wanaita father's figure, father figure. Yani kwa hiyo tumekuwa tukiamini kwamba ni mtu fulani ambaye ana upendo na watoto sana, lakini pia ni mtu ambaye ni baba mwema, baba mzuri. Lakini hayo kumbe ni maisha tu kwenye sinema bwana. Ujamaa katika uhalisia wake hana mtoto kabisa na wala hana mpango wa kuwa na mtoto. Wewe fanya kwanza, unaionaje? Imekaaje yani hiyo?
Yaani kitu ambacho kimenishangaza John Cena kwamba hana mtoto na mali alizonazo. Kwetu sisi wa Afrika hapa, ingekuwa kwetu sisi wa Afrika kwa mali alizonazo John Cena, watoto ningekuwa nao wengi sana kwa sababu John Cena ana kila kitu ambacho anaweza kumtimizia mtoto.
Wa kutosha.
Hivi unajua asilimia kubwa sisi wanaume huwa tunaongeza juhudi za kupambana pale unapojua una mtoto.
Yeah, ni kweli.
Yaani ukishajua kwamba sasa na familia inanitegemea. Umeona, na mtoto kesho anatakiwa awe hivi, sipendi maisha mwanangu baadaye aje aishi hivi. Hiyo ndio inatupaga msukumo wa kuongeza yaani wa kuongeza juhudi kwenye utafutaji wa kipato.
Yeah.
Lakini John Cena tunamuona anafanya vizuri na ana juhudi sana kwenye kazi zake, lakini hana mtoto.
Yeah.
Je, anamtafutia nani?
Sasa wewe jiulize kwanza, unajua John Cena mpaka sasa hivi ana miaka 48. Umeona eh? Ana miaka 48, maana yake ni age go yani bado miaka miwili tu au amevunja nusu karne, umeona eh? Yani kwa hiyo ina maana jamaa bana miaka anayo ya kutosha, umeona? Sasa kitu ambacho kimekuwa ni issue inazungumziwa sehemu mbalimbali ni kutokana na yeye na mke wake kugoma kufanya nini? Kugoma kuwa na mtoto, yani kugoma kuzaa kabisa.
Hebu samahani, ngoja nikustopisha hapo.
Yeah.
Ina maana John Cena yeye ndo amegoma kuzaa au hana kizazi?
Kizazi anacho na yuko salama kabisa kiafya. Ila inasemekana kwamba yeye na mke wake walikubaliana kwamba hawatokuja kuzaa mtoto. Sababu sasa walioitoa ndo kitu ambacho kinachekesha zaidi. Wanakuambia kwamba kuwa na mtoto ni majukumu makubwa sana. Yaani kulea mtoto ni jukumu kubwa sana ambalo wao hawako tayari kulihendo. Kwa hiyo wakisema wazae, maana yake ni kwamba watajinyima zile fursa za kuweza kuenjoy maisha, yani kuweza kula bata, kuweza kusafiri, kuweza kuenjoy na nini na nini. Kwa hiyo ndio maana wakaamua kwamba sisi tutaishi bila mtoto na hatutakuja kuzaa na wala hatuhitaji mtu ambaye atakuja kurithi mali zetu.
Hivi unajua ni swala la kushangaza kweli. Hivi kweli hapa duniani tunapita.
Sana sana. Yeah.
Kwa ukijua hizo mali unazozitafuta, hata kama usipopata wa kurithi, ila jua tu ukifa kuna watu watafanyeje?
Watakurithi.
Watakurithi. Yaani hilo ni swala ambalo alikuepeki. Umeshaelewa mpaka hapo. Lakini kusema kwamba wanaogopa majukumu ni swala ambalo limenishangaza kweli kwa maisha alionayo John Cena, tunaomjua John Cena. Kila pambano moja unaweza kukuta analipwa hela nyingi sana kwenye movie.
Yeah, sio tu pambano, hata kwenye movies zake anazofanya.
Yani ni hela nyingi sana, yani kiasi kwamba hata akisema yule mtoto wake ampe hata 2% ajitunze mwenyewe, bado zitakuwa ni hela nyingi sana sana sana.
Yeah. Yaani kwamba
Au labda ana maagano yake tu hatuwezi kujua.
inawezekana pia jamaa anakuambia kwamba yeye hataki hizo mambo za kuwa unachukua mtoto unampeleka show unamwacha, sijui bado unamrudia, sijui ni nini. Yeye anachotaka akae yeye na mwanamke wake Waenjoy. Yani kama
Lakini kwenye swala la majukumu, kama kuna watu wanaweka wafanyakazi.
Yeah. Na sio kwamba labda John Cena hana hela, John Cena ana hela ya kutosha tu. Yani kwa kiasi kwamba hata kama kuweka wafanyakazi, anaweza akaweka wafanyakazi ambao yani anawataka yeye na bado akawalipa vizuri na bado watu wake wakaishi vizuri. Sasa hii issue imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba mpaka familia yake John Cena wenyewe waliamua kumuita John Cena na mke wake na kuwashawishi, kuwaconvince kwamba bana, inabidi muwe na mtoto, muwe na watoto kwa ajili ya kurithi mali zenu na vitu kama hivyo, umeona. Lakini kitu cha kushangaa ni kwamba John Cena na mwanamke wake waligoma kata kata kwamba hawawezi kuwa na mtoto na hawataki kuwa na mtoto.
Hivi Keni, nikuulize swali moja hapo kwenye swala la majukumu.
Yeah.
Hivi unataka kuniambia John Cena ana watu ambao wanaomtegemea licha tu ya watoto wake?
Wapo, lazima.
Lazima atakuwa nao.
Si anaishi duniani hapa, lazima ana watu.
Lazima atakuwa nao. Yaani unajua hivi, unajua hata mtoto mdogo huwa ana majukumu yake.
Yeah, ni kweli.
Yaani akiingia tu duniani tayari anakuwa na majukumu lake.
Anakuwa na majukumu.
Hata kunyonya tu ni jukumu lake.
Ni jukumu, yeah, sure.
Umeshaelewa hapa hapo. Kwa hiyo hapa mimi nahisi tu kuna kitu labda kitakuwa kinaendelea kiukweli. Kwa sababu John Cena lazima kama ni star na anapenda bata anaposema, lazima atakuwa na jumba la kifahari. Lazima litakuwa lina watu mle kwenye jumba. Huwezi kupata jumba la kifahari unaishi mwenyewe. Sasa utakuwa ni shetani sasa.
Mwenyewe utakuwa ni shetani mmoja. Yeah.
Kwa hiyo katika wale watu wanaomzunguka kashasahau kwamba hata yeye kuwahudumia wale watu hata kama wanafanya kazi tayari ni jukumu.
Ni jukumu, yeah, kweli, yeah.
Umeshaelewa?
Kwa hiyo kusema kwamba anakimbia majukumu, labda tu yale majukumu ya kama mzazi. Unajua kuna majukumu ya kama mzazi kuonesha upendo, vitu kama hivyo. Labda sasa yeye huo upendo anashindwa. Ila mimi nafikiri tu labda huyu jamaa naye kuna namna fulani tu labda pengine hajataka kuziweka wazi, labda za kiafya kabisa ambazo ziko deep sana, zinamsumbua, ndio maana anashindwa kuwa na mtoto. Basi tu akaona sasa akisema kwamba labda hawezi kuwa na mtoto kwa sababu za kiafya, inaweza ikampunguzia credit kwa watu ambao wamekuwa wakimwamini na wakimuona kama Superman kwa muda mrefu, na ndio maana ameamua kusema kwamba hawezi kuzaa ni maamuzi, yani kutokuzaa ni maamuzi yake tu ya yeye na mke wake ili waweze kuwa na furaha, lakini pengine kuna kitu kingine kiko nyuma.
Kwa sababu unajua kwa wenzetu wazungu teknolojia imeshakuwa.
Yeah.
Kuna watu tunaona wanachukua tu mbegu wanapandikiza na wanapata watoto.
Wanapandikiza. Kwa mfano kama ni issue za kuzaa, kwa mfano kama unaona kama Jay-Z na Beyonce. Jay-Z na B kuna muda walifikia hatua walikuwa sio kwamba labda Beyonce anabeba mimba mwenyewe. Kwa mfano kama mtoto wao nafikiri wa pili hawa mapacha nafikiri walichokifanya tu walienda wakapandikiza mbegu kwa mtu akabeba mimba ile kwa muda wa miezi 9, baada ya kuzaa akamlipa hela yake, lakini watoto walipandikiza mbegu zao, yani mbegu ya John C, I mean mbegu ya Jay-Z na mbegu ya nani, ya Beyonce.
Ya Beyonce.
Yeah. Na wakazaa na kweli baada ya hapo mtoto akachukua, yani kama alikuwa tu ni mtu ambaye amebeba tu mimba, lakini mtoto na nini vya kwao wao wenyewe. Kwa hiyo uwezo huu hata John Cena pia anao.
Ana option nyingi tu.
Yeah.
Wakati mwingine anaweza akazaa kama bado anaendelea kula bata.
Nyingi sana.
Yeye na mke wake wakachukua hata watoto wakapeleka kwa wazee wakawa wanatimiza kila kitu. Yaani unajua option zipo nyingi.
Lakini pia kuna swala la kujiuliza. Kwa mfano hivi John Cena yeye mwenyewe kama yeye anajisikiaje? Kwa sababu what if na wenyewe wazazi wake wangesema kwamba wanataka wale bata wasizae, wanataka tu wale bata ili waenjoy maisha yao, yeye angekuwepo hapo alipo?
Sidhani.
Yeah, manake asingezaliwa.
Sidhani. Na hata hivyo anatengeneza mazingira yapi? Kwa sababu mwisho wa siku unajua hii teknolojia iliyopo sometime ndo yale yale. Juzi kati tulikuwa tuna kipindi kimoja mtoto anataka kuwashtaki wazazi wake wamlipe.
Wamlipe, yeah, sure.
Ikatokea John Cena sasa kaamua kuzaa, hapo mtoto akaja akaona hicho kipindi ambacho John Cena alikuwa anasema hawezi kuzaa mtoto. Kwa hiyo kwa wenzetu akili zao zilivyo, mtoto anaweza akahisi kwamba baba labda alinileta duniani kwa bahati mbaya bila kupenda.
Yeah, na yaka.
Ikawa tena ikawa topic nyingine. Unajua kwa wenzetu wanazingatia vitu vingine vya ajabu ajabu ambavyo kwa hapa Afrika kwa mila zetu ni ngumu sana. Kwa mfano kujitokeza na kuongea kitu kama hicho kwa mila za Kiafrika ni kitu ambacho yani kwa jina Ronaldo John Cena angekuwa hapa Afrika ingekuwa ni ngumu yani na hata ustaa wake watu asingekula raundi, angeshuka.
Yeah, Afrika ni Yeah, ni kweli.
Kuna kwa mfano tuna kwa hapa hapa Afrika Leo hii huyu mwanadada Wema Sepetu anatamani sana kupata mtoto, hatuongei kwa ubaya.
Angeshuka, yeah, sure.
Sijui umeshaelewa. Lakini zamani kwa mitikasi, kwa watu walipokuwa nadai huko zamani, kilichotokea na sasa hivi anatamani. Sijui umesha hata akipata mtoto sasa hivi, lakini najua tu Mwenyezi Mungu anapokuwa ametuumba sisi wanadamu kakuleta duniani, na msemo mkubwa ni mwende mkajazane. Itafikia hatua tu kama mwanadamu kila kitu utafanya, utatamani kuwa na mtoto. Unajua Kenny, katika hii dunia hakuna utajiri mzuri kama kuwa na watoto.
Yeah, ni kweli.
Unaweza ukawa na kila kitu, sawa, una kila kitu. Haya sasa jamii imekutenga, una kila kitu. Nani atakayekusaidia kama una watoto?
Kama una watoto, ya kweli. Na John Cena nafikiri sidhani kama mi kuna muda waga anasemaga John Cena kuna kama sijui waga anakuwaga kama ana lose fulani sometimes, sababu hata ukifikiria kuna zilikuwa ni tuzo nafikiri kama sikosei, akaendaga stejini akiwa uchi, unakumbuka ile kitu akaenda yuko uchi kabisa, amejiziba tu sehemu zake huko na nini, akaenda kugawa tuzo.
Yeah. Naikumbuka ile, naikumbuka ile.
Kwa hiyo kuna muda labda pengine tuchukulie kwamba hiki anachokisema labda tu ni some kind of stunt, kwamba anataka tu afanye stunt na watu waone kwamba labda John Cena yaani apate kuzungumzika kwenye midomo ya watu wengi.
Alafu kitu kingine ambacho kwa level aliyofikia John Cena, ana management ambayo inamwangalia kwa kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo chochote kinachokuwa kimetoka kimewekwa public, kimepitia mpaka kwenye ukaguzi wa management, vitu kama hivyo.
Yeah, ni sure.
Kwa mfano hiyo issue ya tuzo. Hiyo issue ya tuzo kuna vitu tu nahisi viko nyuma yake. Unajua Kenny, binadamu, kwa mfano tutolee mfano kwa Michael Jackson, kipindi yuko vizuri kabisa, watu walionaga Michael Jackson kuna vitu anavifanya, waliona yuko sahihi, lakini baada ya kutaka kuondoka sasa kwenye yale masharti alikuwa anapewa, ndo watu wakaanza kujua kumbe alikuwa anamuonea. Kwa hiyo hata leo hii John Cena kuna muda tu anaweza akachoka kulingana na mitikasi. Hivi kiukweli Kenny, umaarufu nao wewe watu wanakuona John Cena ni limwamba, yani lina nguvu, likifika WWE, unajua ikifika WWE John Cena anaangusha matembo, unakuja kugawa tuzo huko uchi.
Kweli, yani inakuwa ni kitu fulani ambacho kinasikitisha na juzi hapa amestaafu rasmi kwenye masuala ya mieleka na yani kiukweli ni habari ambayo inampa heshima kubwa sana kwa sababu WWE pale, WWE fans wanamkubali sana na wanamheshimu sana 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 kwa sababu ni moja ya watu ambao amekuwa akitumika vizuri kwenye WWE na amekuwa ni mwakilishi bora kabisa wa WWE katika mchezo huu wa mieleka duniani kote. Umeona, lakini kwa kitendo chake cha yeye kusema kwamba hataki kuwa na mtoto, kwa upande fulani naamini kabisa kuna fans ambao wako WWE ambao pia ni watoto, wamekuwa disappointed pamoja na wazazi ambao na watoto wamekuwa disappointed, kwa sababu ukiangalia mashabiki wengi wa John Cena kwa WWE walikuwa ni watoto na watu wa mid, yani watu wa katikati na watoto. Tena sana sana watoto ndio wanampenda sana John Cena.
Sana sana. Yani leo hii sio mpaka leo hii ukija kwenye nchi huku kwetu Afrika, watu wengi wameifuatilia mieleka kwa ushawishi wa John Cena.
Umeona sasa? Kwa sababu ya John Cena. Umeona sasa kitendo cha yeye kusema kwamba hataki kuwa na mtoto, hebu imagine mtoto anajisikiaje kwamba mimi mtu nilikuwa namuona kama father figure, leo hii anasema kwamba hataki kuwa na mtoto, ina maana huyu sio hawezi kuwa baba kabisa.
Na licha ya hivyo, hiyo kauli kwa upande wangu mimi kwa kuitafasiri, anabagua watoto. Unajua ni kama ubaguzi, yani kwamba mtoto ni, yani mtoto hafai tu, katengeneza ubaguzi.
Yeah, ni kama ubaguzi fulani. Yeah. Yeah.
Unafikiri anatengeneza image gani kwa mashabiki ambao ni watoto?
Yeah.
Mimi namkubali, lakini kumbe huyu hapendi watoto. Unajua hata mtoto jinsi ya kutafasiri vitu ana haki yake pia. Kwa hiyo mtoto akiamua kutafasiri katika hiyo namna na akatoa sababu hiyo, inaweza ikaleta mashiko.
Ni kweli. Ni kweli, sure. Yeah, kweli kabisa. Na mi pengine labda nifikirie katika upande wa pili tu kwamba pengine hizi ni stunts, yani ni stunts ambazo zinatumika kwa ajili ya kuweza kupromote au kutaka azungumziwe kwenye midomo ya watu wengi, kwa sababu unajua maselebu mara nyingi tumekuwa tukiona wakitumia sometimes topic mbalimbali kuweza kuongea, ili tu kama hivi tuwajadili, kama hivi leo tunawajadili hapa, lakini pia kujadiliwa sehemu mbalimbali, basi anakuwa anazungumzika midomoni mwa watu wengi Na kumfanya yeye aendelee kuwa anafanya biashara zake kama kawaida. Pengine mi nilichukulia katika upande huo kwa sababu kwa yeye alivyosema, kama ikiwa ni yeye kasema hivyo, kiukweli roho inauma kusikia kwamba mtu kama John Cena ambaye tumekuwa ni role model wa watu wengi na sisi pia tumekuwa tukimfuatilia na tukiappreciate anachokifanya, tukiappreciate kwenye movie zake na nini, aseme hivyo, basi inakuwa very disappointing.
Hivi Kenny, kuna kitu kimoja hapo.
Yeah.
Leo hii msanii anapokuwa star, yani mtu anapokuwa maarufu, umeshaelewa, anaweza akafanya kitu kwa sasa hivi kama kwa sababu kitu mpaka hivyo kufikia kwenda kuongelewa inamaanisha ni management imekaa. Sijui umeshaelewa. Leo hii unatengenezewa mazingira ya kuongea kitu kama hicho, alafu ikaja ikatokea sasa wewe na ile management hamko sawa, hivi vitu ndo vitaanza kukutafuna baadaye.
Ni kweli.
Sijui umeshaelewa mpaka, kwa sababu unajua hivi vitu vinatunzwa sasa hivi.
Yeah, ni kweli.
Teknolojia tulionayo babu, sio ya kuandika kwenye makaratasi kwamba eti tutakutana na pepa ile imeandikwa utaifuta ushahidi kama watu walivyokuwa wanafuta zamani. Sasa hivi vitu vinabaki mtandaoni. Kwa mfano kama sisi leo hii tumeamua kuizungumzia hii topic, itakaa mtandaoni. Na sasa hivi dunia ilivyo kijiji kimoja. Leo hii tunaongea Kiswahili hapa, lakini kwa wenzetu kule wakiangalia tayari inatafasiri kabisa, anajua nini tunachokizungumza.
Kinachozungumza hapa, yeah.
Umeshaelewa hapa. Kwa hiyo kwa baadaye mimi natoa tu ushauri kwa mastaa hata kwenye management hizi ambazo zinamiliki wasanii Tuwe tunaangalia topic za kuwatengenezea, kuwarudisha comeback wasanii.
Wasanii au macelebrity. Za kuwatengenezea, za kuongea.
Yani leo unaweza ukatengeneza topic wewe unaiona ni nzuri kwa wakati huo, lakini baadaye siku utakapokuja kuzinguana na watu ambao wamekupa hiyo mianya inakuwa ni ngumu, na watu wengine wanaweza kukutengenezea hiyo mianya kusema hivyo ili kusudi baadaye wajue pa kukubania, hata kama wewe ukitaka kuondoka kwao wanajua wewe ulishai kusema 1 2 3, sijui umeshaelewa mpaka hapo, wanakubania.
Yeah, ni kweli.
Haya, leo hii ameongea hivi, baadaye akataka mtoto, umeshaelewa mpaka hapo, inakuwaje?
Inakuwaje hapo?
Anaweza akaenda kwa mfano yani watu tu ameongea hivyo, kuna watu wana roho mbaya, anaweza akaenda hospitali anaumwa kitu kingine kwa makusudi wakamtolea kizazi. Sijui umeshanielewa mpaka hapo. Wewe ulisema hutaki mtoto, sasa inafikia hatua wewe unataka mtoto, unaanza
Yeah, ni kweli. Achilia tu mbali tu hivyo. Unajua wakati mwingine maneno haya tunavyoongea huwa yanaumba.
Yanaumba.
Na tujue kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele ya Mungu. Kwa hiyo unapoweza ukasema kwamba hutaki mtoto, siku umesema unataka mtoto, unaweza ukawa kweli una kizazi, kila kitu kiko fresh kabisa, mwanamke wako naye ana kizazi, yuko vizuri kabisa, unapiga mechi zako vizuri kabisa na nini, lakini upati mtoto kwa sababu tayari umeshatengeneza agano we mwenyewe bila kujua hata kama umefanya nini, umefanya agano kwamba vile unavyosema mimi siwezi kutaka kuwa na mtoto, basi Mungu naye anakunyima mtoto na kila kitu unacho. Kwa hiyo na hiyo ndio inakuwa ni kitu ambacho pekee cha kukupa wewe furaha, kwa sababu mwisho wa siku mimi nadhani hata hizi mali kupati kufanya nini, kuna muda utafanya vyote, sela unazo, utafanya vyote, utafikia muda unasema sasa unakosa ile furaha ya kweli, ambapo furaha ya kweli sasa wakati huo unakuwa umeshaiona kwamba furaha ya kweli ni mimi kuwa na familia, ni mimi kuwa na watoto. Watoto wakati huo sasa huwapati. Hapo ndipo unapoanza kulia na kusaga meno. Yeah.
Hapo hapo sasa Mwenyezi Mungu alivyo wa ajabu. Unajua hizi trendi, sijui umeshaelewa, za wasanii zinavyoendaga, kuna muda zina trendi mtu kuonekana wewe sasa ni uko trendi vizuri, umefit kila sehemu. Hata kuna muda watu fulani ana watoto wangapi fulani. Sasa kipindi hicho inafika hiyo sehemu, Mwenyezi Mungu ndo anakupa umaarufu mkubwa sana, ila anakunyimia tu hapo.
Yeah.
Unaanza kutafuta kila mbinu, unatafuta kupata mtoto, unakuwa huwezi kupata.
Yeah, ni kweli.
Hadi mwisho wa siku unaona sasa mali za nini? Ndio inafikia hatua wengine wanakuwa na stress mpaka wanaamua kwenda kuiba watoto baadaye watoto.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Yani vitu vinakuwa vinatokea vitu vingi tu. Sijui umesha watu wengine wanaamua sasa hapo ndio itafikia hatua hata ulimwengu.
Yeah.
Ushaelewa? Zamani unajua kwa nchi zetu za Kiafrika hapa ulikuwa ukifa bila kuzaa wanakuwekea bunzi. Sijui umeshaelewa mpaka hapo.
Yeah, shasikia hizo topic.
Sasa inafikia hatua hata na wewe unakuwa ni maarufu kila kitu, lakini baadaye unafikia hata kama hiyo level ya kuwekewa bunzi haipo, kuna namna tu watu watakuchukulia kwamba sasa wewe mali ulikuwa unazitafuta za nini?
Yeah. Za nini, yani kweli.
Ulikuwa unazitafuta mali za nini? Kila kitu unacho. Yaani mimi kiukweli, kwa mimi nahisi utajiri wa kwanza ni kuwa na watoto. Yaani kuacha alama. Yaani leo hii kwa mfano sasa John Cena, Mwenyezi Mungu kapanga labda kizazi kitakachoendeleza ukoo wa John Cena Itaanzishwa na John Cena mwenyewe baada ya wazazi wake. Sijui umeshaelewa hapo, unakataa kuzaa. Sinamaanisha unaupoteza sasa ukoo.
Unapoteza ukoo, ni kweli. Yeah. Kwa hiyo hii issue imekuwa ni issue ambayo imezungumziwa sana na imemfanya John Cena watu wamtazame katika mitazamo tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wanakubali kile ambacho wanakisema, wanasema bana, the guy anahitaji kupata furaha yake kwa sababu hakuna mtu ambaye analazimishwa kufanya chochote hapa duniani. As long as uvunje sheria, basi unaruhusiwa kufanya chochote ambacho unataka kufanya wewe, lakini kikubwa tu kinakupa furaha wewe mwenyewe, basi watu wanakuwa na msupport pia. Lakini kuna watu ambao wamekuwa wakimcrush sana kutokana na hii issue na wamekuwa disappointed, wameona kabisa kwamba jamani, mtu fulani ambaye ni mbinafsi, ni mtu fulani ambaye pengine hana upendo na watoto, lakini amedisappoint pia hata mashabiki wa WWE wale ambao lika la watoto zaidi wameona kwamba John Cena pengine amekuwa sio father's figure tena kama ambavyo wao walikuwa wakimuona superhero wao. Umeona?
Hivi Kenny, kwa mfano tu anavodai kwamba yeye anatafuta furaha yake ili mradi tu avunje sheria ya nini?
Yeah.
Hivi unajua kuna vitu Mwenyezi Mungu kaviweka, mwanadamu tu nitakuwa uvifanye kulingana na taratibu zake Mwenyezi Mungu. Sijui umeshaelewa mpaka hapo. Hebu wewe assume wewe mzazi wako asingekuleta, hizo bata ungezilia wapi?
Si ndio nakwambia. Kwa hiyo iko namna hiyo.
Umeona? Kwa hiyo kuna muda binadamu tutakuwa tukumbuke kwamba sawa, nitakuwa tutafute furaha yetu, lakini kuna jukumu ambalo Mwenyezi Mungu katuleta duniani, itakuwa kila binadamu itakuwa alitimize. Kama umewekewa kizazi, umeshaelewa mpaka hapo, lazima uhakikishe umetimiza lile. Yaani unajua kuna majukumu ambayo ni ya Mwenyezi Mungu na kuna majukumu ambayo umepewa wewe kama mwanadamu, na ndio sababu ya kuletwa wewe duniani. Umeshaelewa mpaka.
Yeah, ni kweli.
Lakini mimi sishangai kulingana na ulimwengu tulionao sasa hivi. Kila mmoja na maagano yake.
Yeah, ni kweli.
Kila mmoja na maagano yake na kila mmoja atabeba msalaba wake.
Yeah, kwa hiyo bwana John Cena nadhani tumwachie hilo jambo na tuone kwamba ataliwekaje.
Yeah.
So ni hilo tu ambalo tulikuwa tukwambie siku ya leo, na nadhani umeona, na tuambie hapo kwenye comment kwamba unadhani kwamba John Cena yuko sahihi kukataa kwamba yeye na mke wake hawataki kuwa na mtoto, ni kwamba wako sahihi au wamezingua? Hem, tupe comment yako hapo. Na unadhani ni celebrity gani kwa hapa kwetu Bongo ambaye na yeye alishai kusema kwamba hataki mtoto na pengine kwa nini? Hem, tuambie hapo kwenye comment hapo. Pia usisahau ku like, usisahau kushare video hii, lakini pia usisahau kutufollow kwenye peji zetu za kwenye mitandao ya kijamii Instagram na TikTok, lakini pia Facebook kwa jina hili la
Best Nasso TV. Ulikuwa na mimi King Fenya the Beat, niko na mwenzangu
Kenny Keys. Until next time, bye bye.